Tanzania Bara, tukikutangazia kutoka manispaa ya mji wa Musoma mkoani Mara, na hii ni ligi ya 55 tangu ilipoanzishwa rasmi mwaka 1965, ambapo hii leo kama ambavyo nimewafahamisha hapo awali kwamba Gwambina FC wakisafiri kutoka jijini Mwanza kuwafata Biashara United. Gwambina ni timu ngeni kabisa. Waamuzi wa mchezo huu wa leo kama kawaida Abdallah Mwenye Mkuu kutoka Singida, kikosi cha wenyeji, na hicho sasa ndio kikosi.
Tunaona usajili ambao umefanyika, Gerald Matias Mdam akiingia kwenye kikosi akitokea Mwadui, na hawa ndio Gwambina wakiwa na maingizo mapya takriban sita. Mohamed Makaka, Baraka Mtui ameingia pia katika eneo hilo la maingizo mapya. Imekuwa na rekodi nzuri sana, inaanza katika miongoni mwa viwanja vigumu sana la
Gwambina FC, jezi zao ni nyeupe na nyeusi, wamekopi na kupesti kutoka katika klabu moja maarufu barani Afrika, Letupisa Mazembe Englebert. Ni Biashara, mashabiki wachache, na hilo ndio benchi la timu ya Biashara United wenye
Gwambina mpaka sasa hawajaingia katika dimba hili,
na ukumbuke kwamba hawa ni majirani na wamekuwa na upinzani mkali, dhahiri shahiri kwamba upinzani unaanza mapema zaidi. Mwamuzi yuko pale akiwa anajaribu kuzungumza na wachezaji wa timu ya Abdallah Mwenye Mkuu kutoka Singida. Haya, Rashid Saif ni goma lile la Kisukuma Gwambina dhidi ya Biashara United. Pamoja nami nitakuwa naye mwenzangu hapa Rashid Saif, achilia mbali kuwa mchambuzi, huyu ni mtaalamu pia wa kuchambua mifumo ya mchezo wa soka. Mtaalamu wa kuchambua mifumo ya mchezo wa soka.
ameingia na mfumo ambao wa kutumia mabeki watatu, mfumo ambao amekuwa tumemzoea tukiuona anautumia katika michezo kadha wa kadha. Mkubwa ilikuwa ni shughuli sana kupata matokeo. Azam FC nakumbuka alipata sare ya goli 1-1, Young African akaenda suluhu katika uwanja huu. Matokeo haya ya vigogo hivi na kuonesha namna ambavyo uwanja huu umekuwa si sehemu rahisi sana kwenda kucheza na kupata matokeo ya moja kwa moja.
Ramadhani Chombo Didondo, mchezaji mkongwe akiongoza safu ile ya kiungo katika timu ya Biashara United. Bila shaka tunataraji kushuhudia ufundi mkubwa baina yake na kijana Jacob Masawe ambaye ni nahodha akicheza kwa muda katika timu hii. Haya, madhambi michezewa ndivyo sivyo. Amos Kadikiro,
Kama fullback bora sana.
Amos Charles kwenda kule kona man kona maridadi, cheza goalkeeper Daniel Jonas Mgore, timu ya KMC. Matumizi ya nguvu ya kitawala katika dakika hizi za mwanzo mwanzo, akicheza Stand United, Ruvu Shooting na sasa kwa Gwambina. Dakika 10 zimekwisha ondoka,
Timu zote mbili zikionekana zina uru, zina uchu, zina ari ya kuweza kutafuta kitu. Gwambina wakicheza kwenye mfumo wa kuwa na washambuliaji wawili, viungo wanne.
Basi basi, imeharibika, imeharibika. Ana hawezi.
tuliza vizuri.
Sasa hiyo chini.
Derek Fyongo Shaze,
Wala ni wewe.
goal kick.
Wala ni wewe.
Shambulizi hilo kupitia kwa Gerard Mdamo kulingana na hali halisi ilivyo.
Alan!
Jaza kule, goal kick. Kijana Rajab Othman achukue nafasi, jaza akuja moja kwa moja goalkeeper.
Derek Musa,
Tariki.
tulivu umetawala kwa pande zote mbili. Vuta tena, goalkeeper Mohamed Makaka cheza mpira ule.
Moja kati ya wakati mgumu ambao anakutana nao mabeki wa Gwambina ni kazi kubwa sana ambayo inafanywa na Tarik Abdallah Simba ambaye ni mshambuliaji mwenza wa. Kuna mchezaji amepata maumivu makali sana, huyu ni Derek Musa. Kuna mchezaji amepata maumivu makali sana ya ni ajali mbaya sana, foul mbaya sana. Mwenyezi Mungu ajalie hali yake na afya yake iweze kurudi katika uimara. Bado mapema sana, tunamhitaji kumuona akiendelea kucheza na akipatia timu yake kile ambacho tunakitaka kukiona kutoka kwake. Moja kati ya alienda kugombana, ile ni foul, alifanyiwa madhambi.
Haya ni mchezo wa kwanza wa ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Paul Nonga. Nonga amezidiwa maarifa na mipango ile, lakini mpira ule ni goal kick. Anakwenda kumuuliza Abdallah mwenye mkuu, inakuwaje, kulikoni? Anaambia hiyo ni goal kick.
Fulgence ama Fulgence Novatus ni kuambia wachezaji wake muda wote tunaposhambuliwa tuwe na idadi kubwa ya wachezaji wetu, kwa maana tuwe na numerical advantage. Ndio maana anamwambia Novatus Lufunga, shuka huku chini tuwe wengi.
Moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu, kanyaga gonga na kwenda nje ule mpira. Kuna kitu cha kitaalamu walitaka kufanya, lakini hesabu na mipango haijawa madhubuti. Bado mpira unachezwa sana eneo la katikati ya uwanja. Madhambi nahodha kijaribu kulalama lalama, kadi ya njano, na bado anajaribu kusisitiza kwamba anataka mchezo wenye nidhamu.
Yaani hapo unaiona alicheza na kiwiko, kiwiko kile unakiona kabisa.
Unarudishwa tena, Jaza Majaro kwenda juu, goalkeeper mikono yake inakuwa ni sawasawa na sumaku. Mashambulizi kule mbele, Rajabu Uthmani kwenda mpira nje, goal kick.
Bupiga lakini unatakiwa ufanye hichi na hiki na hiki. Fullback wetu wewe Kauso Bernard
Haya, Fulgence analalama lalama na mwanadada Grace Wamarwa.
imekuwa rahisi, pasi zake, vision yake katikati na namna ambavyo anailinda mabeki watatu wale, imekuwa ni kazi kubwa sana na ni furaha kumuona
Pengine kufahamu namna ambavyo mpinzani wako anavyocheza limekuwa ni jambo la busara. Paul John Nonga yuko kwenye wakati mgumu na mara nyingine yuko chini ya uangalizi wa Abdallah Majid Mangalo, nyunga na timu ya Gwambina akitokea lipu Novat Lufunga. Mwamuzi anasema haikubaliki ile.
yule Abdul Majid Mangalo alienda kufanya madhambi ambayo kiwanja ambacho anaenda kupambana nacho na aina ya timu ambayo wanapambana nayo, ukizingatia historia yake msimu uliopita, basi hakika mpaka sasa hivi Gwambina wamefanikiwa.
Bado ile zana halisi ya mchezo wa kiungwana kwa maana ya fair play bado haijaingia kwa wachezaji wa pande zote, lakini wakati wa bendera ya Grace Wamarwa ilikuwa juu kabisa ikiashiria
Offside. Na yule ni Paul Nonga. Gizo jipya moja kama atashindwa kuendelea hiyo hapo, alikuwa peke yake, lakini ukiangalia historia ni contact ambayo alikutana nayo dhidi ya Omar Banda. Oscar Mirambo huyo mkurugenzi wa ufundi wa TFF
ambapo ndiko ambapo kuna vipaji vingi huwa vipati fursa ya kuonekana. Bila shaka uwepo wake pale unaweza ukaleta faraja ama nini ambacho anachoweza kuibua.
kabisa, akiwa kama mkurugenzi wa ufundi lazima angalie maendeleo ya vilabu na namna ambavyo yanaenda.
Maridadi kabisa,
Omar Banda huyo
mchezaji mrefu Mohamed Makaka
Inathibitisha kuona Francis Baraza amepata chaguo sahihi na badiliko sahihi la kumreplace Novatus Dismas ambaye amerejea kwenye klabu yake ya Azam FC.
Kuna kazi kubwa kule kati ya Leni Kisu
Wewe. Amosi, Amos, Amos. Waambie msitoke.
na mpira ni mapumziko.
Msitoke.
Dakika 45 za kwanza zimekamilika
Uthubutu wa kila mchezaji kuonesha kwamba si ligi rahisi sana. Hizo ndio takwimu. Shuti moja tu on target ambao limepigwa na Biashara United, lakini mashuti mengi sana amekuwa off target, mpira ukionekana ukichezwa saidi eneo la katikati, lakini
na bado hatujashuhudia mabadiliko katika dakika 45 za pili. Miamba hii majirani hawa wawili, Biashara United ya Musoma mkoani Mara dhidi ya Gwambina FC kutoka Misungwi mkoani Mwanza. Moja kati ya mtanange mkali kwelikweli. Mashabiki jaza goal kick,
moja kati ya nafasi nzuri sana anapata Meshak Mwamita Shara na Tarik Abdallah Saif.
weka maridadi, pita tena, nyanyua tena, goalkeeper Mohamed Makaka,
Ni Tarik Abdallah, Tarik Simba.
Alon Lulambo, weka pale. Mwamuzi Mwinyi Mkuu anakwenda kumchukulia hatua za kinidhamu Ahmad Waziri, lakini Abdullah Majid Mangore kadi ya njano,
Inaonyesha kuwa nahodha Abdul Majid Mangalo
wekwa chini, wekwa chini, madhambi
ambazo amezitumia Tarik Simba. Ambao anatakiwa ukimbie hapa, anatakiwa ucheze hapa wakati.
haya.
Naam kabisa, matumizi ya nguvu yamekuwa makubwa sana.
Cheza kwa madaa, kwa kujidai, kujiamini. Omar Banda, Judika, weka kule, kwenda kono makini kabisa ya Mohamed Makaka, mlinda mlango. Wakati yuko chini mchezaji wa timu
Gerard Matias Mdamu simuoni katika uwanja. Derek Musa, kuna madhambi kule amefanyika.
Nam dhidi ya.
Dakika 90 za mchezo kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Gwambina kutoka kule Misungwi mkoani Mwanza zimekamilika, ambapo mwenyeji leo amefanikiwa kupata alama tatu katika mwanzo wa ligi kuu katika msimu wa mwaka 2020 2021. Naye mwalimu wa timu ya Gwambina anaeleze nini ambacho kimepelekea timu yake imecheza vizuri, lakini dakika ya mwisho imeonekana kupotea na timu ya Biashara kupata ushindi. Tatizo kwa nini mwalimu?
Ya kwanza niseme tu labda ni kwa sababu tulikuwa makini kwa dakika nyingi na baadaye mwisho tukapoteza umakini, na unaweza ukaona tu kwamba labda wakati mwingine pia vitu kama hivi vinatokea kwenye mchezo, lakini niseme tumeona makosa na sisi kwa sababu tumepoteza pia nafasi za kufunga. Kwa tunarudi kwenye uwanja wetu wa mazoezi kuona kwamba makosa yaliyojitokeza basi tunarekebisha ili tusiweze kufanya katika mchezo ujao.
Wakati mwingine timu kama hizi zinazopanda daraja zinapopata ushindi huwa zinakuwa na ile morali ya kuona kwamba tunaweza kufanya chochote. Nini ambacho nakwenda kueleza vijana kwa sasa baada ya kupoteza mchezo huu?
Ya, tuna michezo 36 imebaki. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni jambo la kujipanga na kuona kwamba tumepoteza mchezo wa kwanza, tutafute wapi tulipokosea, lakini kikubwa ni kwamba tuna michezo mingi zaidi ijayo, kwa sababu unaweza ukapoteza mchezo mmoja ukashinda michezo mingine yote na ukawa bingwa. Kwa hiyo bado hatujapoteza, na sisi tuna target yetu kwamba tumesema tukifikisha pointi kadhaa tunaweza tukawa aidha bingwa au nafasi ya pili au nafasi ya tatu. Kwa hiyo kikubwa ni kuona tu kwamba makosa tuliyoyafanya hatuwezi kuyarudia na wachezaji waendelee kupewa kile ambacho kinastahili kwa ajili ya ligi husika.
Asante sana mwalimu. Mwalimu wa Gwambina Fulgence Novatus ambaye anaeleza kwamba bado kuna michezo mingi sana, lakini naye kocha mkuu wa timu ya Biashara United Mara Francis Baraza. Mwalimu, kipindi cha kwanza umebanwa sana, lakini kipindi cha pili ndio umepata nafasi moja ambayo umeitumia vizuri. Nini ambacho kimepelekea kwamba zile plani zako zote zimefeli?
Kwanza nitarudisha shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kuweza kupata pointi tatu hizo. Pili, vijana wamejitahidi mpaka tunapata pointi tatu. Mashabiki nitarudisha shukrani, maanake wamekuwa na imani na timu mpaka dakika ya mwisho. So mimi nitasema tumecheza timu nzuri. Ukiangalia timu ya Gwambina ni timu nzuri, ni timu ambapo katika plani yangu pia ni vigumu kuweza kuwajua, maana yake ni timu mpya imekuja, sijawahi waona, unaona. So ilinitatiza kipindi cha kwanza, waliona chote walinitatiza. Kipindi cha pili nilijaribu kidogo kuangalia, kusoma walivyobadilisha mfumo, Mimi pia nikaona pana inakuwa njia rahisi pia mimi kubadilisha mfumo na kuingiza maattackers watatu juu. So hilo nafikiria ndio ilikuwa jambo zuri, na bado nitasukuma nikiangalia kuna issues zimetokea katika timu ambazo zilikuwa kidogo ambazo zimeniangusha mpaka dakika ya mwisho kupatia wachezaji kama wanne watano na watoa. Unaona? So inakuwa ni kwanza tarudisha shukrani kwa wale ambao wamepata huo nafasi hiyo na wamecheza vizuri. Nitasema bado kuna kupigana. Timu ya Gwambina imenionyesha kuwa ligi itakuwa rahisi, ni tough. So bado tuna kazi ya kufanya.
Wachezaji wako wengi ambao mwasajili wa kigeni leo hawajaonekana kwenye timu katika mchezo huu, tatizo lilikuwa nini?
Tatizo nafikiri mambo na vibali, naona. Pili nitasema bado tuna kazi. Ukiangalia hao wenyewe walikuwa wachezaji wote hata wale karibu watano walikuwa wanajua wanakaa nje, wamekuja kushtuliwa kuwa hao ndio wanaanza. Baada information tumepata muda umechelewa, umekwenda. So nitasema Mwenyezi Mungu asaidie tuweze kupata hao vijana hao, mambo yao yawe sawa, nafikiri atakuwa na timu nzuri bila shaka.
Shukrani sana kocha. Ndivyo hivyo makocha wote katika timu zote mbili, kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Gwambina wameweza kuelezea. Mwingine ameeleza kwa nini amepata na pointi tatu, lakini mwingine ameeleza kwa nini amepoteza mchezo huu. Kutoka hapa Musoma, mimi ni Augustine Mgendi, Azam Sport.